Msikiti unajengwa mahala fulani, watu wa msikiti ule wanashindwa kuthamini msikiti ule, hata ufagio wa kufagilia msikiti wanasubiri mpaka wafadhili. Wao wanaona kwamba kuswali wamemaliza jukumu lao. Unashangaa umeme unamalizika kwenye msikiti, anatafutwa mfadhili aliyejenga msikiti ule aweke luku. Waislamu wanaona kwamba sio wajibu wao kufanya mao juhudi katika dini. Juhudi wanao machifu kadhi, juhudi wanao maimamu, juhudi wako watu fulani. Waislamu wamepoteza ghera, hisia ya kufanya juhudi katika dini hii, kana kwamba Uislamu una daraja la watu fulani wakafanya dini hii, wao hawana muda huo. Ona miamba hii, miguu inapasuka, damu zinatoka, hawakati tamaa. Wakati mwingine wallahi thumma wallah, mtu anaondoka sahaba pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda jihadi. Anasema Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanakwenda jihadi, hawana chakula, masaa 24, 24 hours ya mtu anapewa kokwa moja ya tende, wanavumilia kwa ajili ya dini. Leo malasaf, inawezekana unamwambia ustadhi nenda katoe khutba sehemu fulani, anataka apate nauli, apate usafiri, apate kadha, apate kadha wa kadha wa kadha, anaona bado sio katika juhudi katika hili umma tuliokuwa nao. Swali langu katika nafsi yangu mimi, pili kwa ndugu zangu katika imani, tunatanguliza nini? Juhudi ipi kwangu na kwako baada ya Allah kutukirimu neema hii ya Uislamu?